Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, ndugu katika Kristo. Mungu anapenda kutufundisha kila itwapo leo. Haleluya. Chochote kinachotokea, wewe ambaye upo katika safari hii ya wokovu unaitarajia kuingia mbinguni, tambua upo darasani, tambua upo vitani. Haleluya. Sasa Biblia inatuambia katika ile Mhubiri 7:8, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake, na mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Nataka usikilize huu wimbo ambao Roho Mtakatifu alinigaia hii kipindi cha mwisho. Heri mwisho mwema wa jambo kuliko mwanzo. Wengi walikuwepo kitambo, leo hawapo. Heri mwisho mwema wa jambo kuliko mwanzo. Wengi walikuwepo kitambo, leo hawapo. Kiburi na majivuno viliwaangusha, walijiona wao bora kuliko wengine. Kiburi na majivuno viliwaangusha, walijiona wao bora kuliko wengine. Haleluya. Yamkini roho ya kiburi imeinuka ndani yako, Mungu akuponye nayo. Kama nilivyotolea mfano katika video ya nyuma kwamba watu baada ya kuambiwa wamenyakuliwa, watu baada ya kuonyeshwa wameingia mbinguni, kiburi kinainuka. Yaani wale ambao kwa mkini ulionyeshwa mtu ameachwa, unaanza kumtreat as if yani huyo ni wa kwenda tu kuzimu. Yaani wewe unainuka, kuna ile roho ya ufarisayo inainuka ndani yako. Yamkini ilikuwepo, sasa Mungu anataka kukupima, anakuletea ile jaribu kama bado ipo ndani yako, ni wewe. Linapotokea tukio, inapotokea taarifa, ndio unapimwa sasa, bado manunguniko yapo ndani yako, bado hii roho ya kiburi ipo ndani yako, bado hii roho ya ufarisayo ipo ndani yako. Haleluya. Watu hawajavuka katika hiki kipengele cha ufarisayo. Haleluya. Sisi ambao tumeijua kweli, tunawatazama hawa ambao hawajaijua kweli, yani ni watu wa kwenda kuzimu tu. Wewe tu tayari umeshaachwa, wewe hauna kitu. Tumesahau kwamba neno la Mungu linasema wale wengi wa kwanza watakuwa wa mwisho. Hivi hao waliokuwa wa mwisho ni wakina nani? Au hawa wa kwanza walikuwa ni wakina nani? Ni hawa watakatifu ambao walikuwa wanapiga vita vizuri, wanapiga mwendo vizuri, lakini baada ya kupokea hizi taarifa, baada ya Mungu kuambia kwamba wewe nimekukusudia au kumuonyesha kwamba utaingia mbinguni, kiburi kikainuka, wakajisahau, wakaanza kuona wengine si kitu, wanaona wengine ni watu tu wa kuchomwa moto. Haleluya. Sasa hawa ndio walikuwa wa kwanza. Kwenye matokeo walionekana wao ni wa kwanza, lakini ndugu, kitu kilichoandikwa kinaweza kikafutwa. Kama neno linavyosema, atakaye nitenda dhambi ndiye nitakayemfuta.